Nyuma yao wasaidie kutamka.
Nataka mrudie nyuma yangu maneno yafuatayo. Nyote mtasema kwa pamoja, eh? Sitaki niambie moja. Mtainua kidole chenu cha shahada. Kila mtu ainue kidole chake hivyo, eh? Haya, mtarudia nyuma yangu, mhakikishe kila mtu anasema Bismi
Bismillahi
Lahi Rahmani Rahim.
Rahmani Rahim.
Ashhadu
Shadow
ashhadu ashhadu
Kule kuna oh, munaenda water,
Shadow
ashhadu.
munaenda water. Wacha enda na ama na alafu nirudi.
Ashhadu
Sema
Nifike.
hadu.
Hadi
Imeenda? Betri.
Nimepause tu kwanza, nimeipause kwanza upeane betri.
Ni betri.
bado niko na question.
Yeah. Inasema hiyo na tutaanza upya kwa sababu najua hicho chombo kimetengenezwa na mwanadamu, wakati mwingine kinaleta matatizo. Haya, ashhadu
Ashhadu ila alla ilaha illallah
alla alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan
rasulullahi.
Rasulullah.
Lahi.
Lahi.
Hayo maneno kwa Kiswahili tunasema na kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema,
mwingi wa rehema.
mwingi wa rehema,
mima rehema,
mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika Muhammad
hakika Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Yesu
na Yesu ni mtume mtakatifu wa Mungu, ni mtume
Ni mtume
mtakatifu wa Mungu.
ni mtakatifu wa Mungu.
Sasa kwa hayo maneno machache, hiyo maiki imeisha betri, wanashughulikia. Kwa hayo maneno machache, ninyi mmeshakuwa Waislamu, na pia unapoingia katika Uislamu kama walivyofanyiwa hao dada wawili, lile jina ambalo ulikuwa unaitwa ukiwa kule, sasa linabadilishwa, unapewa jina jipya, hautaitwa tena.
Hebu hebu shikilie, nishikilie.
Wewe umesema ulikuwa unaitwa nani?
Brian.
Brian. Sasa hautaitwa tena Brian, bali utatafutiwa jina jipya, si sawa eh?
Ndio.
Labda una jina lolote zuri katika Waislamu ambalo mwenyewe ulikuwa umechagua, unaweza ukaitwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasema umechagua jina gani?
Zain Umar.
Eh?
Zain Umar.
Zain Umar. Umar.
Umar.
Umar. Asante. Sasa kuanzia leo utaitwa Umar, lakini yale majina mawili, kuna majina matatu.
Ndio.
Na sasa yale mawili yatabakia kama yalivyo, lakini hili la kwanza sana tunalitoa, utaitwa Umar. Sawa? Na wewe ndugu yangu, kuna jina umejipanga nalo hapo, utafutiwe,
Niko na question.
utauliza. Wacha tumalize alafu uulize. Sawa?
Sawa.
Wewe utajibiwa. Kuna jina lolote ambalo unapendekeza ukaitwa ama utafutiwe jina?
Tafutiwa basi.
Haya, nikutafutie. Sasa kwa Waislamu majina ya kiume kuna Said, kuna Shuaib, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Yusuf, kuna Rajab, kuna Ali, kuna Idris, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa, Kwa hiyo majina ungependa uitwe jina gani?
Abubakar, Hussein, kuna Jafar, kuna Musa, Isa,
Hassan.
Hassan. Sasa kuanzia leo utaitwa Hassan.
Oh.
Kuanzia leo utaitwa Hassan.
Okay.
Wacha watengeneze mic ulize swali ambalo uko nalo. Umesikia?
Yes.
Kuanzia leo sasa nyinyi ni Waislamu.
Okay.
Ukipita njia yote ukaona kitu kinaitwa msikiti, hiyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ingia ndani, fanya ibada, fanya shughuli za ibada, hiyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Amen.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Haya, tuletee maiki uulize ni nini na swali gani? Unajua ifanye uingie kwa Uislamu ukiwa unadukuduku, unaingia na roho yako yote. Sasa Hasani, una swali gani?
Niko na swali.
Uliza.
Sisi kama Gen Z tunapata challenge nyingi kila mahali. So nataka kujua Mungu ako wapi?
Mungu ako wapi?
Yes.
Mungu ako wapi? Sasa wacha nimuulize Yesu. Yesu, Mungu ako wapi? Si kweli?
Yes.
Tena nimuulize Yesu, Mungu ako wapi? Mungu ako wapi?
Sasa kupata Yesu ni ngumu.
Huyo Yesu tunampata hapo kwa meza.
Okay.
Tunampata kwa maandiko. Hatuwezi muita saa hii. Sasa Mungu ako wapi? Mpe huyo maiki. Tusaidie 6:9 Mathayo.
Mathayo 6:9.
Unasemaje?
Mathayo 6:9 nayo inasema kama ilivyoandikwa, basi nyinyi fanyeni hivyo, Baba yetu uliye mbinguni
Mpe maiki. Yesu anatuambia Mungu ako wapi?
ako mbinguni.
Ako huko. Na swali lingine?
Si lazima niende huko tena nimpate.
Sasa unaposikia yuko mbinguni, kwanza kule ndio makao yake, lakini yuko kila sehemu. Ndio maana ukifanya kitendo chochote, Mwenyezi Mungu anakuona mahali popote, iwe ni kwa giza, iwe ni wapi, Mungu anakuona, lakini wewe huwezi muona.
Okay. Aje.
Aje, mpe mic huyo.
Yes.
5:37 kitabu cha Yohane 5:37
Yohane 5:37.
inasemaje?
Yohane 5:37 nayo inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Huyu ni